Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum wapendwa wana mizani popote mlipo. Kabla ya kuingia katika taarifa hii, kwanza turejee katika kitabu kitukufu cha Qur'an pale Mwenyezi Mungu anaposema inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha wa idha hakamtum baina an-nas an tahkumu bil adli, hakika Mwenyezi Mungu anakuamrisheni kuzirejesha amana kwa wenyewe, na mtakapo hukumu, mkiwa wewe ni hakimu, mkiwa wewe ni mtawala, ukahukumu baina ya watu, utoe hukumu kwa njia ya uadilifu, yani njia ya haki. Hapa tunayo taarifa ya kesi inayomkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Tundu Lissu ambayo imefikishwa siku ya Jumatatu Septemba 8, 2025 katika Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Dar es Salaam. Kesi ya uhaini inayomkabili mwenyekiti wa chama kikuu cha upinzani hapa nchini Tundu Lissu ilianza kusikilizwa siku ya Jumatatu Septemba 8, 2025 baada ya kufikishwa Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam kwa mara ya kwanza. Lakini kama kawaida kwa kesi zinazomkabili kiongozi huyo wa upinzani, kesi haikusikilizwa kama ilivyotarajiwa. Badala yake imesogezwa mbele hadi Septemba 9 siku ya Jumanne baada ya kuzuka mvutano mkubwa wa kisheria kuhusu kuahirishwa kwa mara kwa mara kwa kesi hiyo. Awali ya yote, upande wa mashtaka uliambia Mahakama Kuu kuwa umemteua mwanasheria kwa ajili ya Lissu ambaye alitambulishwa mbele ya mahakama kwa jina la Neema Saruni, lakini Tundu Lissu alionyesha kutokuwa na imani na kumkataa kwa kusema hataki kusaidiwa na wakili huyo aliyechaguliwa na serikali, na badala yake akaiambia mahakama kuwa nimefanya kazi ya wanasheria kwa miaka 31, najitetea mwenyewe kwa sababu huu ni mtihani mkubwa. Katika hili kwa heshima kubwa nitabeba majukumu yangu mwenyewe. Katika mvutano huo, Lissu alipingana na hoja za upande wa jamhuri kuwa kesi yake imeahirishwa kwa mara ya kwanza Agosti 18 mwaka huu, na hivyo kutaka apewe nyaraka zinazoonyesha rekodi hiyo, kwani kwa rekodi ya kesi yake iliyopigwa danadana kwa kuahirishwa mara 10 katika mahakama ya Kisutu kabla ya kupelekwa katika Mahakama Kuu. Picha unayotazama inamuonyesha Lissu akiwa katika mahakama ya hakimu mkazi wa mahakama ya Kisutu akiwapungia mkono wafuasi wake kabla ya mojawapo ya vikao vingi vya mahakama hiyo kabla ya kuhamishiwa katika Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam. Mara kadhaa kulijitokeza mabishano mbele ya hakimu wa mahakama ya Kisutu wakati Lissu alipokuwa akiomba maelezo ya kisheria ya kwa nini kesi yake inaahirishwa bila sababu za msingi na kusisitiza kuwa kuna dalili ya mahakama hiyo kuonekana kuwa inapelekeshwa na upande wa jamhuri kutokana na hakimu kukubali kila mara sababu zilizotolewa na upande wa mashtaka. Mvutano wa kisheria wa siku ya Jumatatu Septemba 8, 2025 ulisababisha mahakama kusimamisha kikao kwa muda wa saa 1 na kurejea tena saa 10 na dakika 10 alasiri Jumatatu Septemba 8. Baada ya mahakama kurejea, Lissu aliomba mahakama kumpa muda siku ya Jumanne Septemba 9 atoe maelezo yake juu ya nyaraka hizo ambazo anadai zina mashaka, ombi ambalo lilikubaliwa na mahakama na hivyo kesi hiyo kupangwa kuendelea siku ya Jumanne Septemba 9 majira ya saa 4 asubuhi. Awali Lissu aliwasili katika viwanja vya Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam saa 4 kasorobo za asubuhi akiwa amezingirwa na walinda usalama ambao baadhi yao walionekana kuwa wamejifunika sura zao ili wasijulikane. Lakini hata kabla ya kuwasili kwake, tayari viwanja vya mahakama hiyo vilikuwa vimekushawekewa ulinzi mkali, wakiwemo polisi wenye mbwa na magari ya kusafirisha wagonjwa. Miongoni mwa waliohudhuria ni pamoja na wawakilishi wa kimataifa, wadau wa kisiasa wa hapa nchini, wakiwemo maafisa wa ngazi za juu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Mara baada ya kufikishwa mahakamani saa 4 kasorobo asubuhi, Lissu hakupandishwa kizimbani mapema hadi ilipofika saa 6:30 mchana, takriban masaa 2 baada ya kuwasili.
Wadau wa masuala ya siasa, viongozi, wanachama wa Chadema na wawakilishi kutoka Umoja wa Ulaya waliupamba ukumbi wa mahakama wakifuatilia kwa umakini kesi hiyo ya uhaini ambayo endapo kiongozi huyo wa upinzani nchini atapatikana na hatia atapewa adhabu ya kunyongwa hadi kufa, jambo ambalo limewafanya Watanzania wengi kufuatilia kesi hiyo kila hatua inaposikilizwa. Kwa upande mwingine, huko mjini Dodoma, kesi ya mgombea urais wa Tanzania kupitia chama cha ACT Wazalendo Luhaga Mpina na bodi ya wadhamini wa chama hicho dhidi ya Tume Huru ya Uchaguzi na mwanasheria mkuu wa serikali iliendelea pia, ambapo walalamikaji wanapinga uamuzi wa tume ya uchaguzi kumwondoa Mpina kwenye kinyang'anyiro hicho cha Oktoba 29 mwaka huu wa 2025. Hadi sasa ni wazi kuwa kwa 100% Rais Samia Suluhu Hassan atapata kura zote baada ya wapinzani wake wote wawili Tundu Lissu na Luhaga Mpina ambao wangeweza kuonyesha upinzani dhidi ya chama tawala CCM kujikuta wanahangaika na mahakama, wakati vyama vinavyodaiwa kuwa vya upinzani ambavyo vingine hata hivyo havijulikani ofisi zake ziko wapi, vikiwa na wagombea wasiokuwa na umaarufu yoyote wakisindikiza mikoa mbalimbali, huku navyo pia vyama hivyo vikimpigia kampeni Rais Samia Suluhu Hassan. Kwa hali hii hakuna chochote kile katika uchaguzi huu kinachoweza kuitwa kuwa ni uchaguzi wa vyama vingi, kutokana na ukweli kuwa hakuna mgombea ambaye ni katika watu ambao wanatosha kuweza kukifanya Chama cha Mapinduzi kujikuta katika upinzani ama kinyang'anyiro ambacho ingeweza kuteguliwa na tume ya uchaguzi mwishoni mwa uchaguzi. Lakini kubwa kuliko yote, tumuombe Mwenyezi Mungu nchi yetu iwe katika hali ya usalama, iwe katika hali ya amani. Wasalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe Mizani Online TV ili uendelee kupata mfululizo wa vipindi vijavyo.